Is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.
Habari ya mjini kwa sasa kutokea nchini Tanzania kwa upande wa soka ni kuhusiana na kukamilika kwa uzinduzi wa jezi za mnyama Simba Sports Club, ambapo kwa siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025 alikamilisha uzinduzi wa jezi zake zote, ikiwa ni jezi aina tatu, nikimaanisha kwamba kuna home kit, nikimaanisha jezi za nyumbani, lakini pia kuna away kit, jezi za ugenini, pamoja na third kit, jezi ya akiba au jezi nambari 3. Kumekuwa na msisimko wa aina tofauti tofauti na mapokeo aina tofauti tofauti kwa watu ambao wamefanikiwa kuziona jezi hizo, lakini pia waliofanikiwa kuhudhuria katika tukio hilo ambalo lilifanyika siku ya jana katika ukumbi wa Masaki. Na hapa ni maoni ya baadhi ya wanasoka na wadau mbalimbali ambao wamefanikiwa kuziona jezi hizo, ikiwemo watani wao wa jadi Young African. Wanalipi la kusema? Wasikilize hawa hapa.
Jezi haieleweki, rangi mbaya, yani uzi wa Yanga kwanza wa kijani umepoa. Yani form 6 kwanza ukichukua form 6 ya Yanga ukavaa. Yani kama mimi hapa nikitoka naenda pale Jangwani pale, naenda kuchukua form 6 yangu fulani hivi imepoa. Ya kijani.
Mashabiki wa Simba wanasema jezi yao unaweza ukaombea mkopo bila shaka. Na
Mkopo, yani hata ukaenda kumwazima mtu hela akupi, hata 200 akupi. Uzi mbovu. Eti Jairuti anapiga.
ubovu wa uzi umeanzia wapi?
Kwanza hata yani nahisi hata texture yenyewe kwanza sio quality. Texture yenyewe sio quality, yani sio kama ile ya Yanga. Yanga imepoa. Yaani ukivaa wewe mwenyewe, yani unaenda kuombea mkopo NBC. Yani kama alivyodhamini wa ligi. Yani wa Yanga tunasikia la.
Kweli ni jezi ni nzuri, tumeziona ni nzuri, japo tulikuwa tunazisubiria kwa hamu. Pia jana tumeziona ni jezi ni nzuri, shabiki. No. So kitu ambacho kilikuwepo kwamba jezi zilivuja, kwamba zimevujishwa jezi. Tuliziona jezi zilivuja ni zile zile, lakini hata kama wakisema zina tofauti ni jezi zile zile, lakini jezi ni kali. Jezi kana kwamba unaweza ukaenda kukopea mkopo benki, unaweza ukavaa ile jezi ya Simba bado ikakupa muonekano mzuri, na unaweza ukaenda nazo kwenye kampeni na ikakuweka kwenye ubora wako. Kwa hiyo kuhusiana na jezi Simba nawapa 100 kwa 100.
Na mimi kwa kuanza swali lako kwanza, jezi zetu ilianza kuvuja na iliyovuja ni ile ambayo iliyotambulishwa jana ndio yenyewe, hamna mabadiliko, ila nadhani watani wetu au wapinzani wetu Yanga walitumia advantage hiyo kwa sababu wao ndio walikuwa wanaanza kuzindua wao, kwa hiyo wakaona ni bora wavujishe za kwetu ili biashara yao wao iweze kwenda zaidi yani. Kwa hiyo walitumia kisoswadu, sijui Nokia torch ile, sijui Nokia gani hata sijui, ila naamini uzi ni ule ule na uzi ni mkali sana yani. Kwa sababu jana nadhani tumeipata picha kamili pindi tu ulipotambulishwa na kuona kwa macho yetu, na pia bado tumejiridhisha kwa wanachama wenyewe wa Simba kuvaa kabisa mwilini yani. Ule balaa mzee, Tanzania hakuna mtu aliotoa uzi kama ule yani.
Tukiachana na ushabiki, ukiangalia jezi zako na jezi za mwenzako Young African unajipa asilimia ngapi?
Asa mzee, vile si vitenge vile watu wakienda kwenye mashuhuri wanavaa yani. Sasa ufikiri mule kuna jezi mzee? Wewe tangu jana uzi wa Simba ulivyozinduliwa, pita hata mitandaoni uone wao wanasema nini yani. Mitandao yote tumeiteka sisi. Kwamba hakuna wanachokiongea, walikuwa wanaponda kwenye jezi zilizovujishwa, lakini kwenye jezi kabisa official iliyoonyeshwa jana na mzabuni wetu ambaye ni Jayrutty hawakuweza kuwa na chochote cha kuongea mpaka saizi. Na kuna waandishi wengine wa mchongo walikuwa wanaponda kweli kweli, yani wameanza kuponda jezi feki ambayo iliyovujishwa na saizi imekuja jezi yenyewe uji kabisa kuweza kuwekwa official, hawana la kusema. Ni kwamba tumewapiga pabaya.
Kwa upande wako jezi kati ya zile jezi tatu, kuna ya nyumbani, kuna ya ugenini pamoja na ile jezi ya tatu ya akiba, jezi gani imekukosha sana kwa upande wako?
Da, mzee Kiba ile aliweka, sisemi kwa sababu kaiweka mwilini, ile jezi ni unyama sana.
Ile ya rangi nyekundu.
Ile nyekundu ni hatari sana yani. Nyekundu na nyeupe, lakini zote ni kali, lakini sasa tunasema ile kilichopo moyoni mwangu mimi ukiniambia kwa haraka haraka nivae rangi gani, nyekundu hatari sana.
Ya kwako unataka kuchukua lini sasa?
Mapema sana hivi nikitoka hapo kwenye interview nadhani mapema sana. Kama sio Sunderland basi nitaenda kwa Shaffih Dauda hapo Tabata hapo. Mapema sana lazima niweke mwilini.
Swali langu la kumalizia, sasa hivi kulikuwa kuna michuano ya jezi kwamba nani ana jezi kali.
Ndio.
Tunaelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu na ambapo tutaanza na ngao ya jamii. Unatarajia nini ukiangalia kikosi chako, lakini pia ukiangalia kikosi cha mtani wako wa jadi?
Da, yani hapo naamini mimi nimekuwa mteja kweli, nimeshachezea mara 5.
Mtani wangu, lakini nadhani raundi hii usajili wetu unanipa matumaini kwa kikosi changu, na kila nikiangalia na pre-season unaenda kuiweka na test walizozipata kule za friendly mechi, naamini tutarudi tukiwa bora sana. Huenda kwenye ngao hii mtani wangu Yanga akakaa, sioni akitoka.
Una nini la kuambia mashabiki wenzako wanaokutazama?
Mashabiki wenzangu naambia tu kwamba wao wa enjoy, wa vibe tarehe 10 na ngapi hiyo, 16. Si ndio hivyo, nadhani ngao ya jamii tarehe 16. Hiyo lazima tu mnyama, yani kwamba tupeperushe bendera vyema, yani kwamba lazima tumkalishe.
Taanza msimu vyema.
Naam.
Taanza msimu vyema.
Bila shaka tunaanzia kwao wao. Yaani wao waliotulaza na viatu, maana washikaji wametulaza na viatu dakika za jioni mzee, ligi ishaisha. Leo tunakwenda kucheza mechi ya kuamua bingwa nani. Alafu washikaji wanatushona mbili. Kwa hiyo washikaji wametulaza na viatu sana msimu ulioisha, lakini msimu nadhani ni nidhamu yao wao. Tunaanza na wao na tunafungua na wao na tunawafanya kitu kibaya sana msimu huu. Shukrani sana.
Hayo yote ni madau ya wadau mbalimbali, ni maoni ya wadau mbalimbali ambayo tumepata kuyasikia, wengi wakijitamba Simba upande wa huku, lakini Young African pia na wao wakijitamba kivyao vyao. Na hiyo yote ni kuelekea ligi kuu ya NBC Premier League 2025 2026. Nani atatamba mbele ya mwenzake? Lakini kwa harakati zote hizi ni kuonyesha kwamba mpira wetu wa ndani umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tambo zote hizi zinaonyesha kwamba hatoki mtu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba soka letu la ndani lina kila namna ambayo limekuwa kwa kasi sana, lakini pia viongozi wake wanapaswa kusifiwa kwa namna moja au nyingine kwa kuendelea kuonyesha juhudi zao za kuendelea kulikuza soka letu la ndani na kuendelea kusikika kimataifa, ikiwemo wachezaji wetu wa ndani ambao pia wanapata nafasi ya kusikika kwenye masoko ya kimataifa, lakini pia kupata ushindani wa kibiashara, kusajiliwa katika timu mbalimbali. Kama tulivyoona kwa siku za hivi karibuni, kumekuwa na kusajiliwa kwa wachezaji mbalimbali, lakini pia kuja kwa ofa za kuwachukua wachezaji mbalimbali kutokea soko la ndani. Heko ziwafikie TFF popote walipo, kutokana na hali ambayo inazidi kushika kasi katika Tanzania yetu pamoja na soka letu la ndani kwa ujumla. Tarehe 16 itakwenda kujulikana nani ni nani, ambapo huku atakuwepo Young African, lakini upande wa mwingine atakuwepo Simba Sports Club watakapokutana katika ngao ya jamii ya kufungua rasmi msimu wa ligi wa 2025, nikimaanisha NBC Premier League 2025-2026. Nani atakwenda kumudu mwenzake, yote yatakwenda kufahamika baada ya kutambiana kwenye jezi. Wakati huu watakwenda kukutana uwanjani na ligi itakwenda kuanza rasmi tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo timu zote za ligi kuu zitaanza kutimua vumbi, ikiwemo timu ambazo zimepanda daraja kuingia ligi kuu kwa mwaka 2025 2026. Nikukumbushe tu kwa habari zenye ufanisi katika picha angavu HD, usikose kusubscribe, kushare pamoja na kucomment page yetu ya Mbughi TV, ambapo utaendelea kupata habari zote kwa kina. Lakini pia niwakumbushe kwa wale wafanyabiashara wote ambao wanatamani kufanya matangazo yao ya biashara kupitia Mbughi TV, mnakaribishwa, ambapo tunafanya matangazo kwa bei rahisi na bei ya chini kabisa katika punguzo lizuri. Niwakaribishe wote, lakini pia niendelee kuwakumbusha kushare na ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Hii ni Mbughi TV, habari, kazi na sala.